Sawa, watu walikuwa wako wengi wako pale, lakini aliwagea watu wanne tu, hawa watakaotajwa hapa. Wa kwanza ni Al-Aqra ibn Habis. Aqra ibn Habis alipewa, na hawa ni wale viongozi wa makabila yao, hawa ruasau qaumi, viongozi wa watu wao. Aqra ibn Habis Al-Handhali, mtu wa kabila la Al-Handhali, ni kabila hilo. Thumma al-Mujashi'i, thumma al-Mujashi'i, sawa, pia hunasibishwa na kabila hilo, sio kwamba thumma kufikiri mwingine, ndio huyo huyo Aqra ibn Habis Al-Handhali ni mtu wa kabila la Handhali. Thumma al-Mujashi'i, thumma al-Mujashi'i, kisha hunasibishwa na kabila la al-Mujashi'i. Wa Uyayna ibn Badr al-Fazari, na Uyayna ibn Badr al-Fazari, Uyayna ibn Badr al-Fazari, inasemekana Mtume salama alikuwa ni rais wa kabila lake huyu kabla ya kusilimu huyu bwana. Sawa, kunia yake ni Abu Maliki, kunia yake ni Abu Maliki. Mtume salama alimuita ahmaqul mutaa, mpumbavu mwenye kutiiwa. Watu wake walikuwa wakimtii na hali ya kuwa hana chochote, sawa, hana elimu yoyote, lakini watu wake walikuwa wakimtii. Lakini baadaye alisilimu bwana, pia aliritadi, kisha akarudi tena kwenye Uislamu, alirudi tena kwenye Uislamu. Uyayna ibn Badr al-Fazari anasema wa Zaid at-Tai, wa Zaid at-Tai, wa Zaid at-Tai, vile vile akapewa Zaid at-Tai, jina lake ni Zaid ibn Muhalhal, Zaid ibn Muhalhal at-Tai. Ila at-Tai ni kabila. Katika jahilia alikuwa akiitwa Zaidul Khayli. Katika kipindi cha jahilia alikuwa akiitwa Zaidunil Khayli, Zaidi wa farasi. Alikuwa na farasi wengi, sawa, alikuwa na farasi wengi mpaka akaitwa Zaidunil Khayli. Basi bali husemwa kwamba hakuna katika Waarabu alikuwa akimfikia huyu bwana kwa farasi, akaitwa Zaidunil Khayli. Aliposilimu Mtume sema alimuita Zaidul Khairi, Zaidi mwenye kheri nyingi. Sawa, alifariki katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, thumma ahdi bani Nabahani, sawa, thumma ahdi bani Nabahani, kisha ni mmoja kati ya kola na Nabahani, huyo huyo Zaidun at-Tai, kisha ni mmoja kati ya kabila la Nabahani. Wa Alqamata ibn Ulatha, akapewa na Alqama ibn Ulatha, huyo ndo wanne sasa. Wa Alqamata ibn Ulatha, alipewa Alqama ibn Ulatha al-Amiri al-Kilabi. Thumma ahdi bani Kilab, sawa, al-Amiri kabila, thumma ahdi bani Kilab, kisha yeye pia ni mmoja kati ya Bani Kilab. Yote ni makabila. Kwa hao ni watu wanne, sawa. Aqra ibn Habis al-Handhali wa kwanza, Uyayna ibn Badr al-Fazari wa pili, Zaid ibn al-Tai ambaye ndio Zaid ibn Muhalhal al-Tai wa tatu huyo, kisha Alqama ibn Ulatha mtu wa nne. Hawa aliwapa Mtume sama kile kipande cha dhahabu alikigawa akawapa hawa wanne. Faghadhiba Quraishun, faghadhibat Quraishun wal ansaru, wakaghadhibika Maqureishi na maansari. Faghadhibat Quraishun wal ansari, wakaghadhibika Maqureishi na maansar. Qalu, wakasema yu'ti sanadida ahli Najd, yu'ti sanadida ahli Najd, anawapa Mtume sallallahu anawapa mabwenyenye. Sanadida ni mabwenyenye, yani wale mabwana wakubwa wa Najdi. Wayadauna, na anatuacha sisi, sawa, anatuacha sisi Makureishi, yani wanakusudia hapo ni muhajirun na Maansari, watu wa Madina wakakasirika na kitendo hiki, mbona anatuacha sisi, anawapa hawa mabwana wakubwa. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama ataallafuhum, kwa hakika mimi nawazoesha wao. Innama ataallafuhum, hakika mimi nawazoesha wao. Fa aqbala rajulun, akaja bwana mmoja. Fa aqbala rajulun, akaja mtu mmoja. Ghairul ainaini, sawa, mwenye kuzama ndani macho yake mawili. Ghairul ainaini, hizi sifa tu zinaonyesha kwamba huyu mtu mwenyewe pia ni ana shida, ni mtu ana taabu. Maana kuna watu wengine walivyo, pamoja na kwamba sura si alama ya kujua tabia za mtu, lakini namna mtu alivyo, na wengine tu hujua huyu ni mtu ana matatizo. Ghairu al-ainain, mwenye kuzama ndani macho mawili, macho yake mawili yamezama ndani. Mushrifu alwajnataini, sawa, mwenye kuvimba alwajnataini, mashavu mawili, mashavu mawili yamevimba. Mushrifu alwajnataini, mwenye kuvimba mashavu mawili. Nati uljabin, nati aljabin, mwenye kuvimba paji la uso, yani limeumuka paji la kila uso. Nati uljabin, mwenye kuvimba komo paji la uso. Kathul lihya, mwingi wa ndevu, ana ndevu nyingi. Mahluq, mahluqun, mwenye kunyolewa upara. Mahluqun, mwenye kunyolewa upara, amenyoa upara huyu bwana. Faqala, akasema, ittaqillaha ya Muhammadu, muogope Allah ye Muhammad. Sawa, yani pia hakutumia lafdhi kwamba ittaqillaha ya Rasulullah. Sawa, ittaqillaha ya Muhammad, mche Allah ye Muhammad. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuti'illaha idha asaitu, ni nani atakayemtii Allah idha asaitu, kama mimi nitamwasi Allah. Au vile vile man yuti'u Allah, ni nani atakayemtii Allah idha asaitu, mimi nitakapomwasi Allah. Kama mimi nikiwa na muasi Allah, sasa nani mwingine ambaye atakayemtii Allah? Sawa. Ayamanuni Allahu, hivi ananiamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamanuni Allahu, hivi ananiamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala, ala ahli al-ardi, juu ya watu wa ardhi. Allah ananiamini mimi kunako watu wa ardhi, ananiletea habari kutoka mbinguni huko, ameniamini mpaka ameniteremshia wahi. Fala ta'manuni, basi nyinyi hamniamini mimi. Fala ta'manuni, maneno kuonyesha kwamba Mtume sana ameghadhibishwa na jambo hili. Fasalahu rajulun qatlahu, akamwomba yeye. Fasalahu, akamwomba yeye, rajulun, mtu mmoja, qatlahu, kumuua yeye huyo aliyesema hayo maneno. Kuna bwana mmoja akanyanyuka pale akamwambia Mtume salama, niachie nimuue huyu, huyo ni mnafiq. Ahsibuhu Khalida ibn al-Walid, namdhania yeye ni Khalid ibn al-Walid. Ahsibu Khalid ibn al-Walid, namdhania yeye ni Khalid ibn al-Walid. Famanaahu, Mtume salama akamkataza akamzuia. Famanaahu, akamzuia. Falamma walla, pindi alipogeuka yule bwana aliyesema maneno haya, ittaqillaha ya Muhammad. Falamma walla, pindi alipogeuka sasa, qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min dhidhi hadha, kwa hakika kutatoka katika kizazi cha huyu. Mtume salama anamwashiria huyu bwana, maana alitoka katika riwaya zingine anasema aliondoka akiwa anadunda, amejitanua hivi anaenda. Mtume salama akasema inna min dhidhi hadha, hakika kutatoka katika kizazi cha huyu, au fi aqibi hadha, au fi aqibi hadha, kwa maana moja hiyo, au ni shaka ya rawi, au Mtume salama alisema fi aqibi hadha, katika kizazi cha huyu, yani mgongo wa huyu, Kizazi cha huyu. Qaumun, watatoka watu, na hiyo ni khata, makosa ya uchapishaji. Sawa ni qauman, sawa ni qauman, watatoka watu ambao yaqrauna alqur'ana, wataisoma Qur'ani. Yaqrauna alqur'ana, wataisoma Qur'ani. La yujawizu hanajirahum, sawa, haivuki mitulinga ya shingo zao. La yujawizu, wataisoma Qur'ani hali ya kuwa la yujawizu hanajirahu, haivuki mitulinga ya vifua vyao. Yamruquna min ad-dini, wanatoka katika dini. Yamruquna min ad-dini, wanatoka katika dini. Muruqa sahmi min ar-ramiya, kutoka kwa chembe, mshale. Sawa, min ar-ramiya, kutoka katika mnyama aliyepigwa mshale huo. Wanatoka katika dini muruka sahmi, kama kutoka kwa chembe, kutoka kwa mshale. Minarramia, kutoka katika mnyama aliyepigwa. Mnyama akitoa pigwa na mshale, sasa vile unavyoingia afu unavotoka, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo wao wanatoka katika Uislamu. Yaktuluna ahla alislami, wanawaua Waislamu, wale watu wa Uislamu. Yaktuluna ahla alislami, wanawaua Waislamu. Wayadauna ahla alawthani, na wanawaacha, watawaacha waabudu mizimu, watu wa mizimu watawaacha. Wayadauna ahla alawthani, watawaacha waabudu mizimu. La in ana adraktuhum, ikiwa mimi au na ikiwa mimi, la in ana, na ikiwa mimi, adraktuhum, nitawadiriki wao, la aktulannahum, wallahi nitawaua wao, la aktulannahum, wallahi nitawaua wao, qatla adi, kifo cha Adi, kama vile walivyouawa Adi. La aktulannahum, wallahi nitawaua wao, qatla Adi, kama vile walivyouawa watu wa Adi. Watu wa Adi waliuawa wote, waliangamizwa wote. Sawa. Haya, al-adhan, tutoe maelezo ya hadithi hii kwa ufupi. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli mbalimbali za ulinganizi. Alikuwa akizikurubisha nyoyo za watu katika Uislamu, na alikuwa akiwapa baadhi ya mabwana wakubwa, wale watu wakubwa katika makoo fulani, sawa, kabila fulani, akiwapa mali. Hii ni kwa sababu ya kuwaraghibisha wao, kuwapendezesha Uislamu, sawa, ili wao lau kwamba watasilimu hawa watu, basi watasilimu na watu wa makabila yao. Alikuwa akifanya hivyo, sawa. Na alikuwa pia Mtume sallam anaacha kuwapa baadhi ya watu akiamini ile thika ya imani yao waliokuwa nayo. Kuna watu tayari wameshatangulia katika Uislamu muda mrefu, hawa wameshaukubali Uislamu. Sasa kuna wengine hawajaukubali Uislamu bado. Kwa katika namna ya kuwaragibisha kuupenda Uislamu ni kuwapa, sawa, nawapa mali. Na hilo tumeliona tulivyosoma katika sira, kama ilivyotokea katika Fathu Maka, waliingia Waislamu wageni wengi katika Uislamu. Katika hao ni kina Abu Sufyan, na Abu Sufyan alikuwa ni mtu ana mali na wengineo. Sasa Mtume salama akawa anawaraghibisha, anamuita fulani, chukua hawa ngamia 100, anampa. Anaotoa utoaji wa mtu ambaye haogopei kufilisika. Ni kule kuwaraghibisha katika Uislamu, kuwapendezesha Uislamu. Na hawa wengine hawapi kutokana na zile, anawajua kwamba hawa tayari hawa wanathika katika ile imani yao, ni wao tumethibiti katika imani zao. Sasa katika hadithi hii Abu Sa'id al-Khudri Anatuelezea kwamba Mtume Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alituma kutoka Yaman kwenda kwa Mtume salama kipande cha dhahabu, bidhuhaibatin wa hiya alqit'atu min adh-dhahab, kipande cha dhahabu. Dhahabu hii ilikuwa ni katika zile ambazo Ali bin Abi Talib amezipata katika zaka za watu wa Yaman. Mtume salama akaigawa, yani kipande hichi cha dhahabu akakigawa kati ya watu wanne kama walivyotajwa hapa: Al-Aqra bin Habis, Al-Handhali, Al-Mujashi'i, kadhalika Uyayna ibn Badr Al-Fazari wa Zaid al-Ta'i ahadi bani Nabahan, wa Alqamata ibn Ulatha Al-Amiri ahadi bani Kilab. Na hawa ni viongozi wa watu wao, makabila yao hawa watu, na walikuwa ni mwanzo wao kuingia katika Uislamu. Walikuwa hadithi ahadi bikufri, ni watu wapya kutoka katika zama za ukafiri hawa. Kwa Mtume salama alikuwa anawazoesha, anawapendezesha Uislamu kwa kuwapa, sawa, ili wathibiti katika Uislamu. Wakithibiti wao vizuri katika Uislamu, wakiingia katika Uislamu, basi wataingia na watu wao, yale makabila yao, kwa kuwa hawa ndio viongozi. Sasa Mtume salama alipowahusisha hawa kwa kuwapa dhahabu hii na mgao huu, wakaghadhibika Makureishi, yani watu wa Maka, na wanakusudia hapo ni Muhajirun, wakakasirika. Hivyo hivyo Maansari, watu wa Madina. Na hii ni jambo linatarajiwa kwa mtu yoyote yule, sawa, natarajiwa watu wote wale ambao sio manabii, sio mitume. Mambo kama haya, makosa kama haya, kukasirika na kutamani, ni mambo yanatarajiwa kwa watu, sawa. Sio kwa kuwa masahaba basi hawatamani, na wanatamani. Alafu ukizingatia kama migao mingine ambayo Mtume sallam alikuwa akiifanya, ambayo tumekuzungumza, mgao wa kule Hunain, sawa, waliopigana, wale waliopigana hawakupewa, wamepewa wengine ambao hawakupigana. Ni jambo liliingia katika nyoyo za masahaba, kwa nini sisi ndio tumepigana alafu sisi tuliopigana hatupei, wanapewa wengine ambao hawajapigana? Sasa mambo kama haya yanapotokea watu hukasirika. Kwa hiyo Makureishi ambao ni Muhajiruna na watu wa Madina wakakasirika, sawa, wakasema kwamba Mtume salama anawapa wale mabwenyenye watu wa Najdi, sanadida ahli Najdi, mabwenyenye, mabwana wakubwa watu wa Najdi, sawa, na anatuacha sisi. Najdi ni ardhi ipo baina ya Hijazi na Iraq, anatuacha sisi, hatupi. Kwa hiyo kana kwamba wao waliona katika nafsi zao kwamba wao wana haki zaidi ya kupewa kuliko wale waliopewa wanne. Sasa Mtume salama alipolijua hilo, kwa kauli zao walizozisema, akawabainishia wao, akawawekea wazi sababu ya kuwapa watu wao kwamba yeye anawazoesha Uislamu kwa kuwapa mali ili wathibiti vizuri katika Uislamu. Wakithibiti hao watawaita na watu wao, kwa kuwa wao ndio viongozi makabila yao. Sasa akatokea huyu bwana mmoja katika kabila la Bani Tamim, anaitwa Dhul Khuwaisira. Ndio huyu bwana Abdullah ibn Dhul Khuwaisira. Pia husema huitwa Hurqus ibn Zuhair, sawa, jina lake ni Hurqus ibn Zuhair, lakini huitwa kwa Dhul Khuwaisira. Yeye alikuwa ndo hizo sifa zilizotajwa, macho yake mawili yameingia ndani, sawa, amevimba mashavu, komo limenyanyuka, sawa, mashavu yamevimba, komo limenyanyuka, amenyoa kipara, sawa, akatajwa kwa sifa hizo. Yeye ndo akamwambia Mtume salama, ittaqillah ya Muhammad. Na haya maneno yanajulisha juu ya qillatu fiqhihi hadha ar-rajul, qillatu fiqhi hadha ar-rajul, uchache wa fikhi alionayo huyu mtu. Mtume salama akakasirishwa na jambo hili, akawaambia kwamba ni nani atamtii Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mimi nitamuasi? Sawa, huu ni mshangao kutoka Mtume salama Na kuwakemea kwao, kumkemea kwake na kuna kauli alizosema huyu bwana. Na vile vile kunathibitisha kwamba Mtume salama yeye ndiye atqan nasi, mcha Mungu zaidi kwa watu wote, na kwamba yeye asipokuwa mcha Mungu zaidi kwa watu wote, sasa nani atakayekuwa mcha Mungu? Sawa. Mtume salama akawaambia, aya amanuni llahu, ananiamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala juu watu wa ardhi, ananipa wahi na ufikisha kwa watu wa ardhi. Sawa. Nyinyi hamniamini, basi nyinyi hamniamini kwa kugawa tu hivi. Sawa. Kwa hiyo bwana mmoja hapa akataka katika masahaba akamwomba Mtume salama amuidhinishe amuue huyu bwana. Sawa. Na mpokezi wa hadithi akasema kwamba alidhani kwamba mtu huyo aliyeomba kumuua huyu bwana ni Khalid ibn al-Walid, lakini Mtume salama akamzuia kuna kukumuua kwa sababu ambazo wanazitaja wanachuoni, taalifan li ghairi. Sawa, isije kaonekana kama vile Mtume salama anawaua masahaba zake, anawalingania katika Uislamu alafu hapo hapo anawaua. Sawa, kumbe aachwe tu, la'allahu an yakuna yusalli. Katika riwaya zingine imekuja la'allahu an yakuna yusalli, huenda kawa anasali huyu, mwacheni. Sasa alipoondoka huyu bwana, na Mtume salama akasema inna min dhi hadha ay min nasli, katika kizazi chake huyu. Sawa, kutatokea watu ambao wanasoma Qur'ani la yujawizu hanajirahum. Hanajira ni jamu ya hanjara, wa hiya muntaha alhulqum min al-a'la, mwisho wa mshipa wa pumzi ni kutokea juu. Sawa, au hulqum ni ile koo. Qur'ani itakuwa haivuki hapa, ima kurudi chini kuathiri kiwiliwili, itakuwa wanaisomea hapa tu juu mdomoni, lakini haishuki chini kuathiri, au maana zingine ambazo wanazitaja wanawachuoni kunako muradi wa la yujawizu hanajira. Sawa. Na hulqum ni majra at-ta'ami wa sharab, sehemu inayopita chakula na kinywaji. Kwa ni hili koo, wa huwa kinayatu an anna haddahum min al-Qur'ani laysa illa mururahu ala lisan. Sawa, fungu lao wao katika Qur'ani hakuna isipokuwa ni kule kuipitisha tu katika ulimi, kuisoma tu kwa ulimi, haivuki mitulinga yao hii, haifiki katika nyoyo Qur'ani, ikaathiri huko chini. Sawa. Haya, na wanasema walaisa dhalika huwa almatlub, hilo sio ndio kusudio kwamba alikusudia Mtume salama, bali almatlubu taaquluhu wa tadabburuhu, kule kuifahamu Qur'ani na kuizingatia. Sawa, biwuqu'i fil qalbi, kwa kule kutoka kwake katika moyo. Haya, kwa hiyo nasema hivyo Mtume salama akasema yamruquna min ad-dini muruqa sahmi min ar-ramia, wanatoka katika Uislamu kutoka kwa chembe, kutoka kwa mshale, kutoka mnyama aliyepigwa mshale huo. Sawa, wanatoka katika mila ya Uislamu saria, haraka haraka. Sawa. Na hiyo ndiyo sifa ya Khawarij ambao yadinuna lilummati wa yakhrujuna alayhim, ndio sifa za Khawarij ambazo wanataja nazo. Yaktuluna ahla alislam, wanawaua Waislamu kwa kusema kwamba hawa murtaduna, hawa tunawaua hawa walioritadi, alafu tunawarudia wale makufari wa asli. Kwa utakuta tu Khawarij hata ukiwatizama leo utaona ni hivyo hivyo, hawezi kujipanga wakasema haya sasa twende tukashambulie Palestina, Mayahudi pale si wapo wanawasumbua Waislamu. Sawa, mbona hawa Alshababu hawa Boko Haram hawajipangi wakasema twende tukampige Myahudi pale? Waislamu wananyanyaswa katika ardhi hilo, lakini hutoona hilo. Wao kazi yao ni kuwapiga Waislamu wenzao na kuwaua Waislamu wenzao, kwa kuwa wanaitakidi kwamba hawa ni murtaduna, tunaanza na hawa walioritaji alafu tunakuja hawa makufari wa asili. Sasa kila siku wanawapiga Waislamu wenzao. Hiyo ndio sifa yao ambayo Mtume salama amewataja nao, yaktuluna ahla alislami wayatrukuna ahla alawthan, wanawaacha waabudu mizimu.
Sawa, hao ni katika maajabu ya vitendo vyao. Sawa, wanadai Uislamu alafu wanawaua Waislamu, alafu wanadai kwamba wanakhalifu, wanaenda kinyume na watu wa kufuru, alafu wala hawapigi. Sawa. Mtume salama akasema, la in ana adraktuhum, ikiwa mimi nitawadiriki hao, laktulannahum qatla adi, mimi nitawaua hawa kama walivyoua Waadi. Kwa nini Mtume salama amewahusisha watu wa Adi, asiwataji watu wengine? Na kuna kaumu nyingi zimeangamizwa. Watu wa Adi ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adi, nipe habari. Sawa, kaifa fa'ala, ni vipi alifanya Mola wako. Kaifa fa'ala rabbuka bi'adi, ni vipi alifanya Mola wako kuna kwa watu wa Adi. Irama dhati al-imadi, Adi kabila la Iram, dhati al-imadi, ambao ni watu walikuwa wana vigingi. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ambao hawakuumbwa mfano wao katika miji. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia hivyo watu wa Adi. Hakujawahi kuumbwa katika dunia hii watu mfano watu wa Adi. Ilikuwa ni vipande vya watu. Mtu mmoja anaweza akaushika mbuyu akaung'oa peke yake, kipande cha mtu. Mlima kama huo, sio mlima wa dongo, mlima wa jiwe, mtu anachonga anajenga nyumba pale. Adi, kabila la Iram. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwamba hao hawakuwahi kuumbwa katika dunia watu mfano wa hao. Katika Surah Fussilat Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa amma adun fastakbaru fil ardi, ama watu wa Adi walifanya kibri katika ardhi kutokana na vile walivyo wao ni vipande vya watu. Sawa, mtu anaweza akaushika mnazi akaung'oa akaufanya mswaki, anakata huku na huku, mnazi ni mswaki anatembea. Sasa walifanya kibri katika ardhi, sawa, wakasema man ashaddu minna quwwa, ni nani aliye na nguvu kuliko sisi? Sawa. Fa amma adun fastakbaru fil ardi, ama watu wa Adi walifanya kibri katika ardhi bighairi alhaqi, pasina haki. Waqalu man ashaddu minna quwwa, wakasema ni nani ana nguvu kuliko sisi? Walam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi hawaoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba ndo ana nguvu kuliko wao? Wakanu biayatina yajhadun, na walikuwa aya zetu wanazikataa hao watu wa Adi. Fa arsalna alaihim rihan sarsara, wakatumia upepo hawa watu. Fi ayamin nahsatin linudhiqahum adhab alkhizi fil hayati dunya wala adhabu alakhirati akhza wa hum la yunsarun, kama ilivyokuja katika sura Fussilat. Alhasil ni kwamba walikuwa ni watu vipande vya watu, wakafanya kibri katika ardhi kutokana na wao walivyo, sawa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza pamoja na nguvu zao. Waliangamizwa wote watu wa Adi kama walivyo. Sasa Mtume salama akawahusisha hawa kutokana na ile jeuri yao walikuwa nayo, kwa kujiona wao ni watu wakubwa wana nguvu, lakini waliangamizwa wote. Sasa Mtume salama akasema, kama nikiwadiriki hawa na mimi nitawaua qatl Adi, kama walivyouawa walivyoangamizwa watu wa Adi. Alhasil, kuna maelezo mengi katika jambo hili na hadithi hii, mambo mengi wanawachuoni wanayataja, lakini hadithi inatuonyesha alama miongoni mwa alama za utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako haya aliyoeleza humo ndani. Alafu vile vile kwamba hukumu ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua yeye ahukumu. Hakuna yoyote anaweza kuingilia kati katika lile ambalo Mtume sallam amesha egemezewa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala afanye jambo hilo, hakuna wa kumpinga. Bali vile vile naye kuna bayani kubainisha kwamba Sifa za wanafiki ni atashkiki fi ahwali nabii, kutia mashaka katika hali za Mtume salama na vitendo vyake. Hivyo ndivyo walivyo wanafiki, kutilia mashakana kwamba vile Mtume kakosea, hajapatia, sawa, bali pia kukhalifu mwongozo wake katika kila zama, wako hivyo, pamoja na kuleta talbisi kwa watu, sawa, fi tawjihi al-af'al wal ahwal. Sawa, hadithi hii itatutosha kwa leo. Kija kesho tutaendelea na katika jilisa nyingine tutaendelea na kitabu Tauhid. Sawa. Kwa hiyo Khawarij asili yao wanatajwa kutoka kwa huyu bwana Dhul Khuwaisira. Sasa walipanda, walikuja katika kipindi fulani wakadhihiri tena katika kipindi cha ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, walikithiri hawa mabwana, na asili yao yani tena kuchomoka kule, cheche zao zilianza katika kipindi cha Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, khalifa wa tatu, alipodhihiri Abdullah ibn Saba al-Yahudi na genge lake. Kwa mule mule ndani wakagawanyika watu mule, kuna watu wakawa na fikra za kikhawarij, kuna watu wakawa na fikra za kishia, wakapatikana mule. Bado hao hao walimuua Uthman bin Affan, hawa katika genge lile lile. Alafu hao hao walikuja wakamuua Ali bin Abi Talib. Kwa sharia yao kawa inapanda kila siku, inapanda mpaka kufikia leo. Utaona namna ambavyo umma umeingia katika dosari na doa umma wa Kiislamu, mpaka Waislamu kwa wanaona kama dini ya Kiislamu inaonekana kama ni dini ya mauaji, dini ya kuchinja chinja kwa sababu ya watu kama hawa. Sawa. Wallahu ta'ala a'lam. Tutakomea hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika.